Rais Dr. John Pombe Magufuli amelibeba taifa, ndivyo unavyoweza kusema, baada ya kuingia kwa uchumi wa kati kabla ya 2025, ambapo serikali imesema utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati iliyobuni ajira kwa Watanzania wengi ni kati ya vitu ambavyo vimeivutia Benki ya Dunia kuitangaza nchi kama taifa lenye kipato cha kati. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbasi alisema kwamba takwimu za kipato cha waliopata ajira ndiyo sehemu kubwa iliyochukuliwa na Benki ya Dunia kuthibitisha kwamba pato la Watanzania limeongezeka. Alitaja ujenzi wa mradi wa umeme wa Rufiji wa megawati 2500 kama mojawapo ya mambo yaliyosababisha kuimarika kwa uchumi wa taifa. Alisema kwamba mradi huo umebuni zaidi ya ajira 3,500. Nukuu, kati ya miaka 59 tunayoelekea ya uhuru na katika miaka 5 ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kama kuna eneo tumewekeza kwa kiasi kikubwa na limesaidia sana kuchemsha uchumi ni katika ujenzi ambao wengine wanaita maendeleo ya vitu. Kwa mfano, unapozungumzia mradi wa umeme wa Rufiji umebuni ajira zaidi ya 3,500. Mbali na uongozi thabiti wa Rais Magufuli katika kudhibiti matumizi ya fedha na kukabiliana na ufujaji wake, alisema kwamba taifa la Tanzania limeimarika kwa viwanda, hali ya kwamba lina takribani viwanda 60 tangu lilipojipatia uhuru. Huku uongozi wa Rais Magufuli ukifanikisha kuanzisha zaidi ya viwanda 8,000 katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake. Hata hivyo, hatua hiyo inajiri miaka 5 kabla ya awamu ya kwanza ya maendeleo ya taifa hili, ambapo ilikuwa imelenga kufikia kiwango hicho kufikia mwaka 2025. Na kufuatia hatua hiyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwapongeza wananchi wa taifa hili kwa mafanikio hayo. Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwashangaza wengi alipositisha ziara za maofisa wa serikali kwenda nje mara kwa mara katika wiki yake ya kwanza madarakani mnamo mwezi Novemba mwaka 2015. Rais Magufuli aliwashangaza wengi alipositisha ziara ya maafisa wa serikali kwenda ng'ambo mara kwa mara. Hatua hiyo ilipokelewa vyema na Watanzania kuwa maafisa wa serikali wanaonekana kama wanafuja fedha za umma kwa kufanya ziara mara kwa mara ughaibuni, ziara nyingi zikiwa hazina manufaa yoyote kwa Watanzania. Rais Magufuli kufanya ziara katika nchi za kigeni na maafisa hulazimika kupata vibali vya kusafiri kutoka idara zinazochunguzwa kwa ukaribu na maofisa wake. Ripoti ya Benki Kuu nchini Tanzania mapema mwaka 2017 ilifichua kwamba serikali iliokoa takribani dola za Kimarekani milioni 430 kwa kupunguza safari za ughaibuni kati ya mwezi Novemba 2015 hadi Novemba 2016. Hata hivyo, imeelezwa Rais Magufuli ametekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ufanisi mkubwa, ambapo imetoa dira ya kufanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kitendo hicho kimefanya wananchi wanaohojiwa na vyombo mbalimbali vya habari kusema Rais Magufuli pekee anatosha na hawapaswi kutafuta mwingine. Tukinukuu moja kati ya wakazi wa jijini Dar es Salaam aliyejulikana kwa jina la Joseph Yona, anasema Magufuli tuliye naye anatosha, ya nini kupasha kiporo? Hayo ni maneno ya Joseph Yona ambaye ni mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo Magufuli amefanya makubwa kwa taifa na hapaswi kuachwa hivi hivi kutokana na uimara wake na kulibeba taifa. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.